Muhimu ya mambo ya nje. Naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwa kweli matunda ya kazi yao tunayaona. Mheshimiwa Spika, pongezi hizi pia ziende sambamba na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumekuwa tukishuhudia mama hapumziki. Mama amekuwa akisafiri mataifa mbalimbali kuhakikisha anaenda kutatua kero za Watanzania. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan na kumshukuru na kuendelea kumwombea na kumtia moyo azidi kusafiri kutafutia Watanzania fursa. Mheshimiwa Spika, kwa baadhi tu ya mafanikio ya ziara ya rais wetu ni kuongezeka kwa FDI ambao ni Foreign Direct Investment kutoka dola bilioni 2 2020 hadi dola bilioni 5 Juni 2023, lengo kufikia dola bilioni 15 ifikapo 2025. Na kwa jitihada hizi za Dr. Samia Suluhu Hassan tunajua malengo haya yatatimia. Mheshimiwa Spika, Rais amepelekea nchi kuingia hati za makubaliano na nchi nyingi ikiwemo nchi kubwa kiuchumi kama Marekani na India, ambapo safari ya India tu wamesaini hati 14 za makubaliano katika sekta ya afya, ya maji, teknolojia ya habari, na nchi ilipata fursa ya kuuza mbaazi zake katika soko la India. Dr. Samia ameendelea kufanya vizuri kimataifa, ameendelea kutuheshimisha nchi yetu katika mataifa mbalimbali, na mwezi wa 4 atachukua wenyekiti wa SADC organ. Mheshimiwa Spika, kimataifa amekuwa sauti ya wanawake wa Afrika katika ajenda ya kuwezesha wanawake wa Kiafrika kupata nishati ya kupikia, nishati salama. Mheshimiwa Spika, amefanikisha nchi kupata mikopo kwa riba nafuu na imepelekea kwenda kumalizia reli SGR, ujenzi wa miundombinu ya madarasa na vituo vya afya. Amepata fursa ya kushiriki majukwaa mapya kama BRICS. Hapa tunaona ni jinsi gani rais wetu anavyotambulika na anavyoiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mataifa mbalimbali. Ametusaidia, tumepata masoko ya biashara zetu kwenye masoko mapya kama vile kuuza mabondo ya samaki na maparachichi kwenye soko la India. Mheshimiwa Spika, hapa naomba tuendelee kuangalia ziara hii.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Catherine Magige, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Spika, nipenda kumwongezea pia aendelee kumpongeza na sisi tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya umataifashaji katika utamaduni wa Tanzania, na jana ameahidi kwamba ataanza kwenda na wasanii wetu nje ya nchi. Asante.
Mheshimiwa Catherine Magige, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa hii na tuna imani na Dr. Samia na tunaona matokeo makubwa ya ziara zake anazofanya. Kwa hiyo kwa wale wanaopinga ziara za Dr. Samia, hapa nikiendelea kutaja mafanikio yake sitamaliza na muda wangu ni mchache, dakika 10 tu. Tumpongeze Mama Samia, big up Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze mchango wangu katika kituo chetu cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa AICC ambaye ameteuliwa siku za karibuni, Christine Mwakatobe kwa uteuzi huu, na nimshukuru Dr. Samia kwa kuendelea kuona wanawake, na kwa kipindi kifupi tu tunamuona mama huyu ameshaanza kufanya vizuri katika kazi yake. Lakini Mheshimiwa Spika, kitakachomwangusha ni madeni. AICC inadai more than 5 billion taasisi mbalimbali, na kubwa hata kuzisoma hapa mtashangaa, hizi hapa. Mheshimiwa Spika, naomba muwalipe AICC pesa zao ili waendelee kujiendesha na kufanya kazi vizuri, na mkurugenzi huyu mpya mumtie moyo aendelee kujiamini, afanye wonders. Tunaomba taasisi za serikali ikiwemo na Wizara ya Mambo ya Nje mwalipe AICC pesa zao. Wizara mbalimbali huku mnadaiwa, mlipe AICC pesa zao, na sisi tuendelea kufuatilia kwa ukaribu. Mheshimiwa Spika, naomba vile vile niipongeze serikali kwa mradi mkubwa wa ukumbi mpya wa AICC ambao utahudumia watu zaidi ya 6,000 kwa wakati mmoja. Mradi huu mkubwa wa mkutano Utachochea ukuaji wa uchumi, kutuingizia fedha za kigeni, ukuaji wa huduma za malazi na kuitangaza Tanzania. Utaongeza pia ajira kwa vijana utakapokamilika. Mheshimiwa Spika, naomba sasa hivi nijielekeze katika swala zima la diaspora. Naipongeza wizara kwa hatua nzuri iliyofikia ya kutoa hadhi maalum kwa raia wa nchi za nje wenye asili ya Kitanzania, yani Tanzania non-citizen diaspora. Swala hili limekuwa la muda mrefu sana, lakini sasa hivi naona linaenda kufikia tamati. Mheshimiwa Spika, hata hivyo naomba iongeze kasi zaidi kwa kuwasilisha muswada wa mabadiliko ya sheria mbili za uhamiaji sura ya 54 na ili kuwawezesha kuingia na kukaa nchini bila ukomo, na sheria ya ardhi sura namba 113 ili kuwawezesha kumiliki ardhi kwa utaratibu utakaotolewa ili diaspora hawa wapate haki na upendeleo waliopoteza kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, naipongeza wizara kwa kazi kubwa inayoifanya kuhamasisha diaspora kuchangia maendeleo ya taifa lao la Tanzania. Tumesikia baadhi ya maeneo yamenufaika kwa kutuma pesa kwa ajili ya kununua nyumba, uwekezaji katika mfuko wa UTT, kuchangia visima vya maji kama huko Pemba, kulima zao la kakao ambapo wanatengeneza chocolate Kyela Mbeya. Mheshimiwa Spika, vile vile nilikuwa naomba balozi za Tanzania zishirikiane na wadau wengine iongeze kasi katika kutoa huduma kwa diaspora hasa za passport na vitambulisho vya taifa. Pia naishauri wizara kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii waangalie vipi TTB iwatumie diaspora hawa kutangaza utalii katika nchi mbalimbali. Na imani kabisa, Mheshimiwa Spika, diaspora wana wivu na nchi yao, wanapenda maendeleo ya nchi yao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kero zao zote ziangaliwe na zitatuliwe, lakini na imani kubwa na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hata diaspora wataenda kufaidika, kero zao zote zitaenda kutatuliwa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Cosato David Chumi atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Juma Mohamed. Mheshimiwa Maimuna Salum Tanda ajiandae.
Mheshimiwa Spika.